الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن Muhammadan عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أمه عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tungali tunaendelea na mlango nambari 40 wa kitabu Riyadhus Salihina, mlango wa birrul walidaini wasilatul arhami, kuhusu kuwatendea wema wazazi wawili na kuungana mtu na jamaa zake. Katika mlango huu nambari 40, mlango wenye hadithi 24, tumesoma mpaka hadithi 22, zikabaki 23 na 24. Insha Allah Taala tutaondokea hadithi nambari 20. Insha Allah Taala tutaondokea hadithi nambari 23 ya mlango huu. Wa an Abi Darda, na kutoka kwa sahaba Abu Darda radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna rajulan, anasimulia ya kwamba mtu mmoja atahu, alimwendea yeye Abu Darda, faqal, akasema inna li imra'a, mimi ninaye mke, lakini wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha, mama yangu ananiamrisha nimwache. Kesi hii ili tuloiacha, ambayo ile ilikuwa inamhusu Abdullah bin Umar, alikuwa na mke, baba yake Saidna Umar akawa anamwambia mwache mke huyu. Abdullah bin Umar akawa anafanya ukaidi. Saidna Umar akabidi ende kwa mtume kumshtakia, kwa sababu Saidna Umar alikuwa na sababu za kidini. Mwanamke alikuwa ni mkorofi kidini, na yeye mwanawe Abdullah bin Umar ni kwamba alikuwa zaidi amemili upande wa kidunia kwa mwanamke yule, uzuri wake, kabila lake, alimradi alikuwa kidunia kamili. Baba mtu anaona mwanangu ataangamia, asije mwanamke huyu akamkokota akamvuta kule aliko yeye, akawa anampa amri amwache. Bin Umar akashikilia kwamba hata siwezi kumwacha. Saidna Umar kaenda kwa mtume. Mtume kwa kujua kwamba Umar anazo hoja za kidini, alimili upande wa baba mtu, akamwambia Abdullah bin Umar, mwache mke huyu. Na hasha wakalla, haiwezekani kwa mtume kwenda kuvamia mambo kiovyo ovyo, ila alithibitishiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Umar yuko juu ya line. Na kesi hii vile vile inalingana na ile kutoka kwa Abu Dardai, anasema atani rajul, alinijia mimi mtu mmoja, faqala, akasema inna limraa, mimi ninaye mke, wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha, na hakika mama yangu ananiamrisha mimi nimwache mke huyu. Faqala, sahaba wa mtume Abu Dardai faqala, sahaba wa mtume Abu Dardai akamwambia, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yaqul, Anasema hivi, alwalidu, mzazi. Hapa neno alwalidu yashmulu alabawaini, linakusanya neno hili wazazi wawili, baba na mama. Yoyote katika hao anaweza kuitwa alwalidu, ingawa katika fasaha ya kilugha kutia te marbuti kwa mwanamke ndio ndivyo alwalidatu, lakini inapotumika alwalidu inakusanya neno hili kwa baba na mama. Wa ina alau, hata kama inaweza kuwa hadhi zaidi ni ya baba. Wa kullu man lahu wilada, na kila ambaye anayo sifa ya kuzaa, ala linsani, juu ya mwanadamu, basi naye vile vile anaweza, fahuwa walidun, anaweza kuingia katika sehemu ya kwamba yeye ni baba. Umman kana am aban, ikiwa yeye ni mama hapo alipo au ni baba, anaweza kuitwa alwalidu. Basi mimi nimemsikia Mtume anasema Burdai akisema Mtume, alwalidu, mzazi, ausatu abwabil janna, ndiyo bora katika milango ya pepo. Abwabil janna ay khairuha, mzazi ni bora katika mlango wa kupitia kwenda peponi. Bora wa mlango ni mzazi. Kwa hivyo ndugu yangu, we mama yako kama nakuamrisha umwache huyo mke, na kama anazo sababu za kisheria za kidini, fa in shi'ta, mimi nakwambia kama utapenda, fa adi dhalika albaba, udhalilishe mlango huo, upoteze mlango huo, au ihfadhhu, au uhifadhi, uulinde. Mzazi ndiyo bora katika milango ya kupitia kwendea aljanna. Ukipenda mwenyewe uharibu mlango huo, upoteze, au kama unayo akili basi uhifadhi mlango huo. Hadithi hii imetiwa katika mlango wa birrul walidaini wa silatul arhami kwa sababu ya pahala pake kabisa. Afada alhadith, kwanza masnadi yake rawahu Tirmidhi, amesimulia Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun sahih. Kilicho tupatia faida hadithi hii ni kwamba ma afadahu alhadithu sabiq, ni yale yale ambayo imetupatia faida hadithi tangulia nyuma katika kesi ya Abdullah bin Umar na baba yake Saidna Umar. Saidna Umar anamwambia mwanawe mwache mke, alipokataa kenda kwa mtume kumshtaki, na mtume mara moja akatoa amri kumwambia Abdullah bin Umar, mke huyo hakufai. Kwa maana hii bado wazazi wanakuwa ni masul kwa watoto wao, bado wazazi wanakuwa ni masul kwa watoto wao, hata kama wale watoto shakuwa watu wazima wana majumba yao, bado wazazi wanabaki kuwa ni masul. Na wakiona mambo yanakwenda varange varange, sepetu sepetu, songo mbingo, dini ya Mwenyezi Mungu inadharauliwa, wanaweza kuchukua power. Ikiwa mzazi ni mwanamume au mzazi ni mwanamke, anaweza kumwambia mwanawe, mke huyu mwanangu hakufai, atakuharibia dini yako. Au wazazi wa mtoto wa kike vile vile wanaweza kuchukua hatua hiyo vile vile, kwa kuona kwamba kumbe si mume. Kamkuta vizuri madarasani, kamtaka kwa sababu madarasani, kamtaka kwa sababu katulia hivyo ati na hijabu zake katulia, kamkuta mtoto wa kimadarasa darsa. Leo hii baada ya kwenda nyumbani kwake anamwambia huna ruksa ya kunyanyua mguu kwenda kusoma, wala yeye mwanamume hana elimu ya kumsomesha, na yeye mume mwenyewe habari ya swala kabisa usimtajie. Na anataka sasa kutoka naye mtoto wa kike bila ya buibui. Amemwambia kwamba hijabu zako, mabuibui yako, mitandio yako huko huko, sasa uko chini amri yangu mimi, tutakwenda bawani ukiwa backless, mgongo uko wazi. Ama huyu Wazazi wa mtoto mwanamke wanaweza kusimama kidete kama hawezi kujirekebisha, wakaifanyia khuluu ndoa, mtoto wao anaangamia, atampeleka motoni huyu. Na yule mtoto mwanamme au mtoto mwanamke inapotokezea hivyo, anaudhalilisha mlango wake wa pepo sasa kidogo kidogo anaupoteza. Kwa hivyo wazazi bado wamekuwa masul, na watoto wajielewe hivyo kwamba bado wako chini ya ulezi wa wazee wao. Kuna baadhi ya mambo wana amri zao wazazi, na kuna baadhi ya mambo mwenyewe mume ndiye hede, ndiye kiongozi. Bila shaka akitaka kutoka ndani ya nyumba mwanamke lazima amri kwa mumewe na sio kwa babake wala kwa mamake. Mume ana hadhi yake, lakini bado wazazi wanasimama kwamba wanazo amri bado na ni masul kwa mtoto wao. Kama hawakuchukua hatua wataulizwa, kwa nini mkamwacha hivyo? Kwa kuwa mmeona yule mumewe ana pesa nyingi, hamkuweza kusema naye, hamkuweza kumwachisha, hivi hivi anamlewesha, hivi hivi anafanya hivi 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 hivi, nyinyi mkakaa kitako, basi madamu pesa nyingi anazo basi. Bado wazazi wanakuwa masul. Tizama hawa masahaba wamechukua hatua hizo kwa kuachisha wanao wake, lakini wasije wakachukua wazazi hapa pawa hii ikawa mtoto amekaa kidini, anamchukia kidini, hapa hana nafasi. Maana wakati mwingine imekuwa mwenendo wake na ukamata mwenendo wa dini, mwenendo wa tauhidi, mwenendo wa kumfata mtume, anataka mwachishe mwanawe kwa sababu mwanawe amekwenda katika sunna, na yeye mzazi kwenye khurafati. Ama hapo hana nafasi kabisa. Hawa wote walioachisha hivi ni kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inawauma. Mmoja anakuwa ndiye na mmoja siye katika wawili wale ambao wameozesha, hawakuyajua mambo yatakapokwenda. Basi kilichofidisha katika hadithi hii, ma afadahu alhadithu sabiq, ni yale yale yaliyofidishwa na hadithi iliyotangulia nyuma, ni yale yale yaliyofidishwa na hadithi iliyotangulia nyuma. Wa ala linsani, na kwamba mwanadamu siku zote an yahrisa, anatakiwa achunge, afanye pupa, ala irdai lwalidaini, juu ya kuwaridhisha wazazi wawili. Hilo jambo alifanyie pupa, achunge sawa sawa, kwa sababu kauli ya Mtume, ausatu abwabi ljanna alwalidu, mlango bora kabisa wa peponi ni yule mzazi. Kwa hivyo atakiwa mtu achunge sana jambo hilo. Wayasaa, tena ahangaike, afanye bidii, ataabike, liirdhaihima, kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi wawili hao, lidukhuli ljanna, na anafanya hivyo kwa lengo maalum ili kupata nafasi ya kuingia peponi. Kila atavyowaridhisha wazazi wawili, si kama anawaridhisha wanavyotaka kwamba wanataka maasi, wanataka shirki, la, wanataka shirki, la, sivyo hivyo. Qur'ani ishakuja wazi, wa injahadaka litushrika bi, wakishindana na wewe wazazi wako wawili ili unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, na jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Hapo mlango huo umefungwa. Fala tuti'huma, huna haki ya kuwatii katika jambo la kunishirikisha mimi, yani muumbaji. Palipobaki wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, shirikiana nao katika mambo ya kidunia kwa wema. Hata kama ni kafiri baba yako, shirikiana naye katika wema, asende uchi na asivujiwe na nyumba yake kama unao uwezo, na wala asilale na njaa, asilale na njaa. Ukafiri wake anamwachia mwenyewe, ila yeye tu asichukue hatua kwamba wewe ni mwanawe akakulazimisha na wewe vile vile uwe kafiri. Hapo fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man, fata njia ya yule ambaye kaelekea kwangu mimi. Wa adamu raddi talabihima, na hatakiwi mtoto kurejesha matakwa ya wazazi wawili madhali wako juu ya hoja ya dini. Wa adamu raddi talabihima, na haifai kabisa kurejesha matakwa ya wazazi wake wawili maadama mashru'an, madhali jambo hilo walitakalo baba na mama limewekewa sheria. Laisa waraahu dhulmun liahadin, hakuna nyuma yake kwamba kuna dhulma anadhulumiwa mtu. Madhali wanamwambia mtu jambo jema, inabidi hakuna nafasi ya kuwarejeshea kauli yao, lazima watii. Hata kama kuna amri ya kumwacha mke, itabidi pale amri ya baba na mama ndiyo aula kuliko yule mke au kuliko mume yule. Lakini hawa wazazi vile vile Wawe na hoja hao wazazi vile vile wawe na hoja ya kidini na sio hoja ya kidunia na sio matakwa ya nafsi zao. Hiyo ni hadithi nambari 23 katika mlango wa 40, babu birrul walidaini wasilatul arhami. Na sasa tunaingia hadithi ya mwisho ya mlango huu, nayo ni nambari 24. Wa anil Barra ibn Azib, na kutokana na sahaba Barra ibn Azib radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na baba yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kapokea kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu qal, kwamba kasema alkhalatu, ndugu wa mama, yani mama mkuu au mama mdogo, alkhala, lakini mwanamke, yani mjomba. Alkhalatu, mama mdogo, bimanzilati lummi, anakuwa na daraja sawa sawa na mama mzazi, asije akadharauliwa akaonekana naye anasema nini naye, na pengine ndugu wa mama yule ni kitoto kidogo, na yule mtoto mtu baba kubwa lina manyota kazini kwake huko na hivi na hivi, lakini yule mamake mdogo pengine kimekuja kimechelewa kuzaliwa, maskini. Afahamu tu kwamba kitoto kile kama kitakavyokuwa kina daraja sawa sawa na mama mzazi, inabidi amheshimu, amwekee daraja ya umama. Maneno haya alkhalatu bimanzilati al-um, alkhalatu bimanzilati al-um, ay fil atfi, yani katika kufanyiwa upole, ala auladin, ambao jambo hilo linakuwa ni wajibu juu ya watoto, ala auladi ukhtiha, juu ya watoto wa dada yake, kama kaondoka duniani au hata kama yupo, basi watoto wa dada yake wana wajibu kumfanyia upole. Wa fi wujubi albirri, na katika wajibu wa kufanywa wema, kama anaostahiki kufanywa mama mzazi, basi ndugu wa mama anachukua nafasi ile ile. Fi wujubi albirri biha wal ihsani ilaiha, katika wajibu wa kumfanyia wema mama huyo mdogo na kumtendea vile vile ihsani, asije akadharauliwa kwamba hakunzasini yuko, asije akadharauliwa kwamba hakunzasini yuko katika daraja ya mama. Ukimuudhi, umemuudhi mama yako mzazi. Ukimtukana, umemtukana mama yako mzazi. Ukimdhalilisha, umemdhalilisha mama yako mzazi. Na kwa hakika kila tulomfanyia ni sawa sawa kama umemfanyia mama yako mzazi. Rawahu At-Tirmidhi, hadithi hii amesimulia Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun sahih, ni hadithi sahihi. Wa fil babi, na katika mlango huu wa birrul walidaini wa silatul arhami, katika mlango huu kwa hakika anasema Imamu Nawawi sasa mwenye kitabu cha Riyadhus Salihina anasema ahadithun kathira, kuna hadithi nyingi sana, sio hizi tu 24, nyingi sana zinaingia katika mlango huu. Fi sahihi almashhur, fi sahih mashhura, tena zilizokuwa sahihi na zilizokuwa mashuhuri. Minha, katika hizo vile vile hadithu ashabi alghari, kuna ile tulioiacha mwanzo wa mlango, mwanzo wa kitabu hichi, katika mlango wa ikhlas wa hidari nia, hadithi ya wale watu watatu waliokwenda pangoni, hata pango likazibwa na jiwe, ikawa hakuna pa kutokea. Watoto wale walisema kwamba hatuwezi kupona katika pango hili sisi, ila kila mmoja sasa hivi ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kama kuna jema kalifanya atawassal, atafute njia za kumkabili Mwenyezi Mungu kwa kutaja wema aliofanya, labda Mwenyezi Mungu atakubali dua. Anasema ilaihi yasalu alkalimu tayyib, kwake yeye anafika, anapanda maneno mazuri unayomuomba. Lakini wala amalu salih, lazima kuwa kuna amali moja njema au mbili tatu, ndizo hizo yarfa'uhu, zitanyanyua maombi yale kwa nguvu. Katika watoto wale Mmoja alisema kwamba kana li abawani, nilikuwa mimi na wazazi wawili, kashaikhani kabirani, watu wazima sana. Wakana la ughbiku, na alikuwa anasema mimi la ughbiku kablahuma, sitangulizi mimi maziwa kwa kumpa mtu ahlan wala malan. Ikanitokezea siku moja, fanaa bi talaba shajar, kwenda kutafuta majani kwa ajili ya mbuzi wangu, na sikurejea huko ila nimerejea nyakati za ziki, nikawakuta wazazi wangu wawili washalala. Nilipowakamia maziwa wamepata usingizi, nikaona tabu kuamsha. Lakini mimi sikwenda kulala, ilibidi nibaki pale na jagi langu liko mkononi la maziwa, nasubiri wakati wowote watapoamka niwape maziwa yao, na siwezi kumtanguliza mtu mwingine pale kama mke au pesa kuchukua, siwezi kufanya. Nikaendelea kubaki vile mpaka alfajiri, watoto wanapiga makelele, wakaamka wazazi wangu, nikawapa maziwa yao. Kama kuna wema niloufanya mkubwa, nakumbuka mimi ni huo, basi Mwenyezi Mungu, kama nilifanya yale si kwa maonyesho, nilifanya yale kutaka radhi zako, basi Mwenyezi Mungu nakuomba na sisi vile vile leo tuondolee hii dhiki tulionayo. Mwenyezi Mungu aliikubali dua ile, pango likasogea kidogo, isipokuwa hakuweza kutoka kwa sababu nafasi ilikuwa ndogo sana. Kwa hivyo anasema Al-Sheikh Al-Habib An-Nawawi ya kwamba katika hadithi zinazoongeza kuingia katika mlango huu vile vile ni habari ya ashabul ghari, wale watu wa pangoni. Hiyo moja. Juraij alikuwa mtaabadi, kajifungia kwenye hekalu, yeye na swala na swala na yeye. Mama yake kaja na haja naye, anamwita ya Juraiju, na haja na wewe. Juraiji kwa bahati kishafunga swala, anaendelea kuswali, anajiuliza kwenye swala, hi ya Rabbi, swala yangu na mama yangu nionyeshe wapi mimi kwenda. Ikawa ajabu hakupata, ikawa anaendelea kuswali tu. Siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili hivyo hivyo. Mama mtu ilibidi atoe maneno mabaya kwa mwanawe. Kama huo ni ucha Mungu unaoona kuliko kunisikiliza mimi, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha wewe, atakusalitishia wanawake wabaya wachafu wa vitendo ili wakuadhibu. Mambo yakenda vile Juraij, ingawa baadaye Mwenyezi Mungu alimtakasa kwa kuonekana yale yote yalikuwa ni uongo. Hadithi hiyo vile vile yaweza kuingia hapa ikafanya kazi ile ile ya birrul walidain. Yani Juraij alikuwa ni kumsikiza mama yake pale. Ibada ya sunna haiwezekani kufanya kazi chini ya amri ya wazazi wawili. Kama ilivyokuwa mke kwa mume hawezi kufunga sunna wala kuswali sunna ila kwa kupata amri yake, ama fardhi haingiliwi. Na yule Juraij alikuwa ni katika mambo ya ibada ya sunna tu, ilikuwa mama yake kumsikiliza kwanza ni bora zaidi kuliko kuabudu Mwenyezi Mungu, ibada ya sunna. Waqad sabaqa, hadithi mbili hizo zimetangulia nyuma. Wa ahadithu mashhura, na kuna hadithi nyingine nyingi mashuhuri fi sahihi, katika zilizokuwa sahihi. Anasema Nawawi, hadhaftuha, nimeziwacha makusudi, ikhtisar sana huu. Ingekuwa 64 tu zingefika mpaka 60 70. Wa min ahammihima, lakini na katika zilizo muhimu vile vile hadithu Amr ibn Abasa, ni hadithi ya bwana Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi. At-tawil, hadithi hiyo ni refu, al-mushtamil, ambayo imekusanya ala jumalin kathira, maneno mengi, sentensi nyingi, min qawaid al-islami, katika mambo ya misingi ya Kiislamu, wa adabihi, na adabu zake. Anasema Nawawi, wasaadhkuruhu, mimi nitaitaja hadithi hiyo ikifika wakati wake, bitamamihi, kwa ukamilifu wake, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, fi babi rajai, katika mlango wa kutaraji. Tukifika katika babu rajai, anasema nitaileta hadithi hiyo kwa urefu wake, katika babu rajai anasema nitaileta hadithi hiyo kwa urefu wake, kwa ukamilifu wake. Lakini kidogo anaigusia yaliyomo ndani yake. Qala fihi, akasema ndani ya hadithi hiyo, dakhaltu ala nabii, niliingia mimi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam bimakkata, yani fi awali nubuwa, yani katika siku za mwanzo wa utume ndio kwanza unaanza. Fakultu lahu, nikamuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma anta, wewe ni kitu gani? Mbona panazungumzwa mambo, mbona pana vurugu hapa?
Ilikuwaje jamaa zako kakasimiana nao mara hii na wanakupenda wewe, ni mkweli, wewe ni mwaminifu, mbona ghafla namna kama hivi? Kuna nini upande wako? Qala nabiyun, bwana mtume akamwambia mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu amenichagua kwa ni mtume. Fakultu, anasema nikamwambia, wama nabiyun, ndo kitu gani mtume? Mtume ndo nini? Fakultu, anasema nikamwambia, wama nabiyun, ndo kitu gani mtume? Mtume ndo nini? Akamwambia sikiliza, arsalani Allah, mtume maana yake nimetumwa. Nabii yani mtoa habari, habari hizo ni kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana nyingine, arsalani Allahu Taala, amenituma Mwenyezi Mungu mimi, ndio maana nikawa mtume. Fakultu, anasema huyu bwana Amr ibn Abasa, nikamuuliza tena mara ya tatu vile vile, bi ayi shay'in arsalaka, hebu niambie huyo Mungu aliyokutuma amekutuma mambo gani? Nithibitishie kama kweli umetumwa na Mungu. Qal, mtume akamwambia, arsalani bisilati larhami, amenituma mimi kuungana watu na jamaa zao niwaambie ya mambo haya ya kuunganisha udugu. Katika hayo mambo aliyotumwa ni hayo. Kayaacha mengi. Yule bwana akamwambia, arsalani, kanipeleka Mwenyezi Mungu mimi kwa ujumbe rasmi, bisilati larhami, kuunganisha watu waliohusiana, kuunganisha udugu, wa kasri al-awthani, na jengine kanituma nivunje masanamu. Bwana, hayo unayoyaona hayo makoresho na budia hana maana, si waungu hao. Mimi nimeambiwa nivunjilie mbali masanamu. Wa an yuwahhad Allahu, na kwamba nimetumwa na Mola wangu apwekeshwe Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Wa an yuwahhad Allahu, na kwamba apwekeshwe Mwenyezi Mungu, la yushraku bihi shay'a, asishirikishwe Mwenyezi Mungu huyo na chochote au na yoyote. Wadhakara tamama alhadithi, tena akaitaja ukamilifu wa hadithi yake, lakini hapa vile vile kime ambapo arsalani bisilatil arhami ndio inahusu maudhui ya hadithi hiyo hapa. Wallahu a'lam. Imam Nawawi anamalizia mlango kwa kusema Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Baada ya mlango wa 40 hivi sasa unakabili mlango nambari 41. Mlango huu kwa hakika umepewa tu jina jingine, lakini kwa hakika ni yale kwa yale, unafanana sana na huo wa 40. Wa 40 kaupa jina birrul walidaini, mlango wa kuwafanyia wema wazazi wawili, wasilatul arhami, na kuungana mtu na jamaa zake. Na huu 41 ameweka kinyume chake, babu taharimi luquki, mlango utakaoonyesha uharamu wa kuwaasi wazazi wawili, wa qati'ati rahimi, na kukata mtu, wa qati'ati rahimi, na kukata mtu jamaa zake. Ndo yale kwa yale kwa hakika. Kwa hivyo kama amekuja hadithi ziada zaidi tu basi, babu taharimi aluquq, mlango utakaotaja uharamu wa kwenda kinyume mtu na wazazi wake, wa qati'ati rahimi, na kukatana na jamaa zake. Hilo jambo mtu akiwa nalo ameleta jambo baya katika dini, na huenda ibada zake Mwenyezi Mungu akawa hazikubali hata afanye ibada namna gani. Kama amewaasi wazazi wawili na kama amekata udugu wake, amegombana na jamaa zake, kwa hakika ameingia katika mlango mbaya sana. Tulivyoona katika mlango huu, Mwenyezi Mungu ameweka arrahimi kama ni roho huko kwenye arshi, na roho hiyo ya ukoo unasema man wasalani, na roho hiyo ya ukoo unasema man wasalani wasalahu Allahu, atakayeniunganisha mimi Mwenyezi Mungu atamuunganisha, wa man qata'ani qata'ahu Allahu, na atakayenikata mimi Mwenyezi Mungu atamkata vile vile. Na vile vile imekuwa kama Mwenyezi Mungu anausemesha ukoo uliposikitika kwamba hadha makanu al-aidh, hapa ni pahala pa mnyonge, mimi naona nimedhalilishwa duniani, watu watanikatakata mimi. Basi Mwenyezi Mungu aliwaambia ukoo, ama tardaina, huridhii wewe ukoo nikikwambia maneno haya yafuatayo, man wasalaki wasaltuhu, atakayekuunga wewe nitamuunga mimi, wa man qata'aki qata'tuhu, na yule ambaye atakata wewe na mimi nitamkata vile vile.
Kwa hivyo hiyo jamii hiyo Mwenyezi Mungu anataka kuona inavyochungwa. Na tizama uzuri Mwenyezi Mungu alivyokupa wale jamaa zako. Wewe uwe ni jamaa zao Machina wala Waingereza wala Wafaransa wala nani, kataka hao ulionao ndio jamaa zako. Kwa hivyo watapokujia na vitema vyao, vishuka vyao, kwa sababu ni mababu ya shamba, ukaanza kuwadharau na ukaogopa kujitokeza kwamba labda nitaambiwa mimi mtu wa shamba vile vile. Mwenyezi Mungu anakupima, anakujaribu. Wewe kazi yako ni kuwaenzi na kuwahifadhi, tena uone fahari hasa kwamba huyu jamaa yangu mimi, na uko tayari kumtangazia mtu, unamjua huyu huyu kutokana na tulivyozalika, huyu ni hivi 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 hivi. Hata kama umemkuta na garagara kwenye ulevi na hivi na hivi, ni kwamba unajinasibisha naye jamaa yako yule. Usimwone vile bwana, yule jamaa yangu mimi yule, hivi inaniuma hapa ndipo unaponiona, inaniuma nikata maini hivi, inaniuma hapa ndipo unaponiona, inaniuma nikata maini. Mtoto fulani yule ni mtoto dada yangu mimi yule, kisharibika akili kwa unga. Hiyo ndio fahari yako. Hapana kumkata, ni kujisogeza naye karibu tu. Litakiwalo ni kusogea naye karibu kwa kuogopa kauli ya Mwenyezi Mungu, man qata'aki qata'tuhu, atakayekukata kwa namna yote mimi nitamkata vile vile. Waman wasalaki wasaltuhu, na atakayekuunganisha mimi nitaungana naye. Kweli Waislamu ndo jambo litarajiwalo kwenu, inaingia akilini hivyo. Fahal asaitum, maneno haya fahal yatawakau minkum, hivi kweli inaweza ikatokezea kwenu nyinyi Waislamu mliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kweli inaweza ikatokezea kwenu jambo hili? In tawallaitum, pale mtapotawala mkapata ukubwa. Ukubwa namna yote ile, si lazima uwe ni mfalme, si lazima uwe raisi, ukubwa wowote ule, hata ofisini, hata popote pale umepata ukubwa, mshahara wako mzuri kidogo. Hivi kweli ndio jambo litarajiwalo kwenu? In tawallaitum bimaana ay alhukma, mtapotawalia hukumu umma, na pale mtapokuwa hasa hasa nyinyi ndiyo wulatul amri, ndiyo mawalii amri, viongozi wa amri kwa umma. Hivi kweli wakati huo ndio yatarajiwa kwenu nyinyi antufsidu fil ardhi, kwamba mtafanya fisadi katika nchi, muharibu kila jambo jema la Mwenyezi Mungu, mlikatekate. Watukatiu, na pia mkatane nao arhamakum, jamaa zenu. Hivi kweli hili jambo hili lipo, hili ndo jambo litarajiwalo kwenu hilo kulifanya, pale mtapata hadhi, mtapata maisha mazuri, mambo yanakwenda vizuri. Hivi kweli antufsidu fil ardhi, neema ile sababu yake inakupelekea kufanya fisadi katika ardhi, watukatiu arhamakum, na kuwakata jamaa zenu msiwajali. Ulaika, wenye tabia hii hao, ulaika, wenye tabia hii hao, laanahumullahu, Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake, kawafukuza katika rehema, kawabaidisha. Maana ya kulaani Mwenyezi Mungu ni kumtoa mtu katika mapenzi yake. Faasammahum, akawafanya ni viziwi. Wa a'ma absarahum, na akawapofua na macho vile vile, yani hawasikii chochote lisemwalo kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume, hawasikii chochote kwa dunia. Cheo kimemdanganya mtu cha siku mbili tatu, imekuwa hasikii lolote la Mwenyezi Mungu. Wa ama absarahum, na akawapofua na macho yao pia hawaoni chochote. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasomesha katika ardhi hii kila siku, anamsomesha mtu, mtazame fulani ilivyomfanya, kosa lake ni kwamba kakatana na jamaa zake. Fulani ilivyomfanya, kosa lake ni kwamba kakatana na jamaa zake. Mzame na mwingine vile vile, alipopata cheo mmemweka kwa muda gani? Kwanza muda wenyewe muda gani? Inaweza kutimia angalau miaka 50, nusu karne, hafiki. Baada ya muda mfupi namkunja kunja na mnyang'anya neema yake, anapita kiranda mitaani, mabarabarani, anaadhirika. Hata wewe siku moja akakwambia umpakie, unasahau. Kaomba lifti kwako, na vile vile kakwambia nisaidie pesa mbili tatu, sijanywa chai.
Hali ya kuwa wadhifa wake ulikuwa mkubwa mno, lakini alipofanya fisadi katika ardhi akawakata jamaa zake na kusomesha, nimekuonyesha we mzee fulani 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 fulani, mwisho wake anamalizikia vipi? Oh, hivi kweli fahal asaitum, ndo jambo litarajiwalo kwenu hilo? Tawallaitum, mtapopata hadhi katika dunia, mkatawala, mkapata maisha mazuri. Hivi kweli antufsidu fil ardhi, neema ile badili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuinunulia pepo na kusaidia viumbe imekuwa ni sababu ya kufanya fisadi katika ardhi. Watukatiu arhamakum, na kwamba neema ile ndiyo sababu ya kukatana na jamaa zenu. Ulaika alladhina, wenye tabia hiyo kwa hakika ni wale ambao la'anahumullahu, Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake, faasammahum, akawafanya ni viziwi wasiosikia ya Mwenyezi Mungu na mtume, wa a'ma absarahum, na akapofua macho yao, hawaoni hata watu waliofanya makosa yale Mwenyezi Mungu aliwafanya nini, hata hawaoni kitu. Hiyo ni aya inapatikana katika surati Muhammad nambari 21 na 22. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, walladhina yanquduna ahda Allahi, na wale wenye kutengua ahadi ya Mwenyezi Mungu. Yanquduna bimaana yubtiluna, wanabatilisha ahada Allahi min ba'di mithaqihi, baada ya kufungwa kwake ahadi hiyo. Min ba'di mithaqihi ay ma awthaquhu bihi, baada ya kukubali wenyewe kuifunga ahadi hiyo, min al-iqrari walqabuli, baada ya kukiri na kukubali. Pale mtu alipotamka tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tayari ameingia kwenye ahadi, kamkubali Mwenyezi Mungu peke yake kuabudiwa na kamkubali Muhammad kwa ni mjumbe. Ina maana yuko tayari kufata maelekezo ya mjumbe yule. Sasa ahadi ile tahamaki yankudhuna, wanaitengua maelekezo ya mjumbe yule. Sasa ahadi ile tahamaki yankudhuna, wanaitengua, wanaibatilisha sasa shahada ile. Amri za Mwenyezi Mungu hawazitaki, mafunzo ya mtume hawana haja nayo. Yankudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqihi, wanatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kufungwa kwake. Isitoshe, wayaqta'una, na wanayakata ma amara Allahu bihi, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kwa mambo hayo, an yusala, kwamba yaunganishwe. Na katika jambo Mwenyezi Mungu aloamrisha liunganishwe ni mtu kuungana na jamaa zake. Wayufsiduna fil ardhi, na badili yake wanafanya fisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'natu, na aya hii vile vile mna laana, ina maana hakuna kilipo cha mtu mwenye kukata na jamaa zake isipokuwa kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kule kuna ulaika alladhina la'anahumullahu faasammahum wa a'ma absarahum, na huku vile vile ulaika lahumul la'natu hum wa a'ma absarahum, na huku vile vile ulaika lahumul la'natu, wao imewaandama laana. Walahum suu dari, na watapata nyumba mbaya sana ya kwenda kuikaa huko akhira. Suu dari adhabu jahannam, nyumba mbaya manake ni adhabu jahannam, pahala pabaya ni hapo. Wasaat murtafaqa, ni pahala pabaya mtu kupumzikia. Lahum min jahannama mihadun, ubaya wake ni kwamba jahannam ndo tandiko la kulalia. Wa min fawqihim ghawashi, na juu yake nguo ya kujifunikia ni moto vile vile, kalalia moto kajifunikia moto. Wakadhalika najzi dhalimina, na hivi sisi ndivyo tutavyolipa madhalimu. Walahum suu dar, na watapambana na nyumba mbaya sana, nayo ni moto wa jahannam. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, waqadha rabbuka, na amehukumu, ameamua kama unavyomjua, la yusalu amma yafalu, haulizwi kutokana na anayoyafanya. Wahum yusaluna, viumbe ndio wataulizwa. Kwa hivyo hapa qadha, amehukumu, qadha, ameamua. Rabbuka, mola wako, alla taabudu, ya kwamba nyinyi viumbe hamna haki ya kuabudia chochote illa iyahu, isipokuwa yeye. Hili jambo Mwenyezi Mungu ameliamua, ukipenda usipende, likikufurahisha likikuudhi, kashaamua hivyo. Wewe piga magoti kwenye mizimu, piga magoti kwenye minazi, piga magoti kwenye mashetani, Mwenyezi Mungu ameamua usishirikishe tena hijari yako. Na jambo la pili Mwenyezi Mungu aloliamua, wa bil walidaini ihsana, na kuhusu wazazi wawili ni kufanyiwa wema. Kama kweli mtu anampokesha Mwenyezi Mungu, basi hatampokesha kweli mpaka awe anawatii wazazi wawili.
Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, endapo mwenyewe hai na sasa hivi umri wao mkubwa mno. Hiyo ni bahati kubwa mwaipata, wengine wengi hawakuipata hiyo. Wakati huo ni wakati mgumu, wakati huo ni wakati majaribio kwako. Fala taqul lahuma uffin, usije ukathubutu kukuponyoka neno hata lile la ukaguna kidogo, kuonesha kwamba umekasirika nao, umechoka nao. Fala taqul lahuma uffin, usije ukaponyokwa na neno dogo la kuonyesha kwamba umekasirika. Wala tanharuhuma, na wala usiwakaripie kwa maneno makali makali, bali waqul lahuma qawlan karima, sema nao baba na mama kwa maneno ya heshima, maneno matukufu. Wakhfidh lahuma, na inamisha chini kwa ajili yao janaha dhulli, ule ubawa wa unyenyekevu, kama vile anavyoinamisha ubawa huo kuku koo yule kwa vifaranga vyake alivyoviangua. Na vile viumbe wengi waliokuwa mahayawani wanafanya kukuonyesha kwamba hapa sasa hivi hapataki mchezo. Lakini mfano mdogo ni huyu tulionaye sisi mikononi mwetu, kuku. Wengine wako porini hatunao, hatuwaoni. Kuku bana anapoangua vifaranga vyake ni tofauti na wanyama wengine, hana habari ya kula wala kufanyaje. Vifaranga vyake ana vienzi, anahifadhi na ana uchungu navyo. Unapita we masafa ya mbali kidogo, anadhani kwamba unakuja kumchukulia na kumharibia. Tahamaki ameruka, anakupara usoni. Vile ndivyo mfano atakuwa na wewe vile vile kwa wazazi wako. Waqfidh lahuma, inamisha kwa ajili yao janaha dhulli, ubawa wa unyenyekevu, min rahmati, katika kuwaonea huruma. Waqul, na daima wewe unasema tangu wenyewe hai mpaka wamekuondokea duniani, kila mara unaposwali, unapofanya ibada, amhuma, e Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo, sijui kusi wala kaskazi, walitaabika sana wakanisomesha, leo nimekuwa mtu, najua mbele najua nyuma. Kwa hivyo rabbi irhamhuma, e Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi wakati nikiwa mdogo. Aya hii inapatikana katika sura Al-Isra nambari 23 mpaka 24. Waqad sabaqa sharhu al-aya, na imetangulia uchambuzi wa aya hii fil babi sabiqi, katika huo mlango wa 40 uliotangulia nyuma. Sasa tunaingia katika upande wa hadithi, lakini kabla ya kuanza hadithi, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika upande wa hadithi, hadithi ya mwanzo biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika upande wa hadithi, hadithi ya mwanzo, wa an Abi Bakrata Nufay ibn al-Harith, kutoka kwa sahaba aitwaye Abi Bakra au kwa jina jingine Nufay ibn al-Harith radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, ala unabbiukum biakbaril kabairi, Waislamu hamtapenda ni kujulisheni kwa kubwa miongoni mwa makubwa. Akbaril kabair, tokea hapo ni makubwa, lakini kubwa lao, kubwa la makubwa. Akbaril kabair ni lile kubwa katika yaliyo makubwa. Akatamka maneno haya Bwana Mtume kiasi mara tatu, thalathan. Akatamka maneno haya Bwana Mtume kiasi mara tatu, thalathan. Qulna, tukamjibu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bala ya Rasulullah, kwa nini tusipende kujuulishwa kubwa la makubwa? Tujuulishe ili tupate kujua kama ni jema kubwa la makubwa tupate kuliendea, na kama ni katika mambo maovu tupate kuliepuka. Tujulishe. Qala, Mtume akaanza kuyaorodhesha. La mwanzo kabisa la mbele akasema, al-ishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi hii kwa hakika haina mwenziwe, na siku zote katika hadithi zote hili jambo lazima litakaa mwanzo. Ittaku sab'a almubiqati, kwa mfano Mtume amesema, je, amali zake njema zilizofanya, ma hunna ya Rasulullah, ni yapi hayo? Qala ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Halafu ndio inakuja mengine, asihru, katlu nafsi, iskadha iskadha, lakini kwanza ashirku.
Na hapa vile vile, ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, qala al-ishraku billahi, ni kushirikisha Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ya kushirikisha, hilo kwa hakika halina mwenzake kwa ukubwa. Kinachofuatiwa hapo, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Maneno haya akbarul kabair, adh-dhunubu al-kabira, ni madhambi makubwa, allati warada fiha wa'idun shadidun, ambayo umekuja ndani yake, yamekuja kemeo makali mno, fil Qur'an al-Karim, ndani ya Qur'an tukufu, au fi sunna, au katika mwendo wa mtume yametajwa makemeo yake. Hayo ndio yanakuwa kwa orodha ya akbar al-kabair, adh-dhunubu al-kabira. Na huququl walidaini, al-uququ, neno hili uququ kilugha maakhudhun min al-aqi, limechukuliwa au limenyumburuka neno hili kutoka kwenye asili ya neno aqi. Na aqi wa huwa al-qat', nako ni kukata. Kwa hivyo ikisema huququl walidaini ni kuwakata wazazi wawili, ndio kuwasi kwenyewe. Wadhabatahu an yaf'ala ma ahadi walidayhi, na akahifadhi mmoja katika maulama ni mtu kufanya hifadhi mmoja katika maulama ni mtu kufanya pamoja na mmoja kati ya wazazi wake wawili mambo ambayo yataadha bihi, ataudhika kumfanyia huyo baba yake au mama yake, min fi'lin au qaulin, ikiwa ni katika vitendo au katika maneno. Hiyo ndiyo hukuki yenyewe, na huko ndiko kuwakata kwenye wazazi, ni kutenda au kusema jambo lolote ambalo ataudhika nalo. Lakini hupatikana binadamu wakaudhika kwa kuambiwa waswali, hiyo haingii. Hupatikana wakaudhika kwa kuambiwa wacha ulevi, hiyo haingii, sio hiyo tunaizungumza. Hupatikana akaudhika kwa kuambiwa wacha kushirikisha Mungu, hiyo sio hiyo, itabidi aambiwe, itabidi nasihiwe. Lile ambalo hutakiwi kulisema kwao ni la maudhi, la kuwavunjia heshima, sio wakati unamtangazia. Hutakiwi kulisema kwao ni la maudhi, la kuwavunjia heshima, sio wakati unamtangazia dini ya Mwenyezi Mungu, unataka kumtoa katika uovu umpeleke katika wema. Ile ni kazi yako, lazima uifanye, lazima umtengeneze, lazima umsafishe. Usiokachukulia kwamba tahamaki bwana mkubwa na Mungu amesema kadha kadha, la, ile haingii. Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, lazima mnasihi, lazima mtengeneze. Basi Mtume akasema la pili baada ya ushirikina, wa uququl walidaini, ni kuwakata wazazi wawili. Na wakati Mtume anasema maneno haya, wakana muttakian, alikuwa ameegemea pahala, mgongo wake kakaa kiti, kapumzika pahala, kaegemea. Mara kwa ghafla, fajalasa, akajiweka sawa. Alipokaa sawa, ina maana sasa anajiweka sawa kutamka jambo kubwa sana. Akasema faqala ala, sikilizeni. Na katika kubwa miongoni mwa makubwa, wa kaulu zuri, na neno la uongo. Kaulu zur huwa alkadhibu ala ghairihi, ni kuzusha uongo juu ya mwingine, kama kutoa ushahidi wa uongo mahakamani ili mtu kitu kisimsihie hali ya kuwa ni halali yake, kuyafifirisha mambo ya kweli ukayapeleka ndivyo sivyo, ili mtu anyang'anywe shamba lake, nyumba yake, au kumtosa mtu bure katika gereza akakae muda kukaa kule, huku na familia yake wanateseka, wanawe na hivi na hivi. Mtume alijiweka sawa akasema, ala zuri, na neno la uongo, wa shahadatu zuri, na shahada ya uongo ni miongoni mwa akbaril kabair. Ingawa kwa binadamu hayo ni mazungumzo yao, ndio vicheko vyao mabarazani, uongo mtupu. Hadithi hainogi mpaka patiwe uongo ndani yake, lakini Mtume kaweka ni kitu katika akbar kabair. Fama zala yukarriruha, anasema sahaba huyu Abi Bakra hajaacha Mtume kuyakariri maneno haya, ala Wa qawlu zuri wa shahadati zur, ala wa qawlu zuri wa shahadati zur. Hajaacha mtume kuyakariri maneno haya hata kulna, mpaka tukasema sisi masahaba, ehe, laitahu sakata, laiti mtume angenyamaza tena. Unamwonea huruma, kashika tu mtume, ala wa qawlu zuri wa shahadati zuri, mara ya kumwonea huruma, kashika tu mtume, ala wa qawlu zuri wa shahadati zuri, mara ya 10, mara ya 12, mara ya 20, yumo tu, yumo tu. Hata kulna, mpaka tukasema sisi, laitahu sakata, ya laiti mtume angenyamaza tena ikawa basi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imewafikiwa na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, adhunubu, madhambi, tatafawata, yana tofautiana, si sawa sawa, yako makubwa na yako madogo. Ingawa dhambi ni dhambi, lakini hutofautiana bihasbi mafasidiha, na tofauti yake mafasidiha, na tofauti yake ni kwa kipimo, kwa kiasi gani dhambi inafanya uharibifu. Kima cha dhambi kwa kikubwa zaidi ni pale inapotizamwa uharibifu wake itapotokezea, ndio inakuwa kubwa au inakuwa ndogo. Bihasbi mafasidiha, kwa kiasi cha fisadi yake itapotokezea dhambi ile, ndio nitakuitizama hii kubwa au ndogo. Jambo la pili, atarhibu min uquqi alwalidaini. Hadithi imekuja na faida ya kuwatisha watu waogope sana jambo la kuwakata wazazi wawili, wa shahadati zuri, na kuleta shahada za uongo. Halafu hadithi imeonyesha a'dhamu dhunubi, dhambi iliyo kubwa zaidi kuliko zote, alishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, thumma qawlu zuri, kisha inafuatiwa na neno la uongo. Ndio maana Mtume akaja. Pia hadithi imeonyesha mahabbatu sahabati, namna gani mapenzi ya masahaba linabii, walivyokuwa wakimpenda mtume pale waliposema laitahu sakata, wanampenda, wanamwonea huruma, waliona kama mtume anateseka kahamaki mno. Namna gani masahaba walivyokuwa na mapenzi kwa mtume Mwenyezi Mungu sallama, wa shafaqatuhum alaihi, na huruma zao juu yake mtume. Hadithi ya pili katika mlango wa 41, wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As, na kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasimulia kutoka na mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, al-kabairu, katika dhambi zilizokuwa kubwa kuliko zote, la kwanza al-ishraku billah. Utakapokwenda kwenye hadithi inayokusanya madhambi makubwa, lazima shirki itakuwa mwanzo, haina mwenzio hiyo. Hata kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe kosa la kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atasamehe makosa mengine kwa amtakaye. Waman yushrik billahi, na yoyote aliyeshirikisha kwa Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima. Kuna aya inamalizikia amezusha dhambi kubwa, na nyingine inamalizikia waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu wa mbali kabisa. Nyingine inamalizikia waman yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo juu yake. Na nyingine inamalizikia waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samai fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, anayemshirikisha Mwenyezi juu njiani ndege wakapita kamdonoa donoa mwili wake, au upepo mkali ulioko juu huko ukampeperusha ukamchanachana, fi makani sahiqi, tahamaki kafika pahala mbali kabisa, au anaweza kuwa hata katika ardhi asifike tena. Jinsi amali zake njema zinavyoharibika kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Alishraku billahi wa uququl walidaini, na kuwakata wazazi wawili, wa qatlu nafsi, na jengine katika makubwa, na kuiua nafsi vile vile, jambo la kuua. Walyaminu lghamus, hapa imeingia na yamini yenye kuzamisha. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari. Walyaminu lghamusu, Na yamini yenye kuzamisha, allati ni yamini ambayo yahlifuha kadhiban amidan, ni ile anayoiapa mtu akiwa ni tena kwa makusudi, anajijua kama asema uongo. Kama zile yamini zinazoliwa katika biashara zile, jambo dogo utaliona, lakini ni hatari kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mfanya biashara anakulamini kwa mfano, anasema wallahi billahi tallahi, mimi ninauza kwa hasara kwako wewe hii, na nakula yamini kwamba kanunua hivi na hivi na hivi, kumbe ilikuwa aseme kweli tu, ilikuwa aseme kweli kwamba mambo leo yameharibika, tumenunua leo kwa bei ya ziada, kwa hivyo tabidi unitilie faida japo kidogo. Ni kweli tupo, anasema. Akitaka mnunuzi atanunua kwa bei hiyo, hataki basi, na hakuna haja ya kufanya ghushi ndani yake kwa kumdanganya, wakamwekea kizuri kinang'ara juu na kumbe ndani kuna mbovu mbaya zimeoza kitu, kuna maharibiko juu na kumbe ndani kuna mbovu mbaya zimeoza kitu, kuna maharibiko, kuna vitu vimechanika chanika huko, vimeharibika haribika. Hakuna haja hiyo kwa hakika. Hiyo kama atakula yamini pale, anakuwa anakula yamini alghamus, yenye kuzamisha. Ni ile ambayo yahlifuha kadhiban, anaiapia alikuwa muongo, amidan, kwa makusudi. Na sumiyat ghamusan, imeitwa yamini hii alghamus liannaha taghmisu alhalifa fil ithmi, kwa sababu inamzamisha muapaji ndani ya madhambi, hatoki kabisa pale, au itakwenda kumzamisha pahala pa chini sana motoni katika jahannam. Alghamus inamzamisha ndani ya madhambi au kumzamisha kwenye moto wa jahannam. Wanaudhu billahi min dhalika. Afada alhadith, hadithi hiyo imefidisha atahdhiru min alwuqu'i fi mithli hadhihi almaasi, fi mithli hadhihi almaasi. Hapa Mtume anaweka tahadhari katika kutumbukia Muislamu katika mfano maasi kama haya, liannaha, kwa sababu mambo hayo min alkabairi, ni katika mambo makubwa makubwa, si madogo madogo. Jambo la pili, iktisaru nabii, mtume kufupishika kwake kutaja mambo mawili matatu, si kama ndo yote hayo, bali mambo mengine yametajwa pahala pengine, si kama ndo hayo tu akbar kabair, la, kafupisha mtume kutaja hayo alkabaira ala alashraki billahi, kataja kushirikisha Mwenyezi Mungu, kataja hapo, wa huququl walidaini, na kuwakata baba na mama, wa katlu nafsi, na kuua nafsi, wal yamin alghamus, na yamini yenye kuzamisha. Hii kutaja mambo haya tu, imma liktidai almaqami, imma itakuwa ni kwa ile nafasi aliyokuwa nayo pale, ina hukumu kutaja yale, nafasi ya kuendelea zaidi. Wa huwa taksiru baadhi alhadhirina, nayo ni kuwafupishia baadhi ya waliohudhuria pale, fi shaniha, katika jambo lilowahusu wao. Pengine kuna watu ambao wameongelea katika madhambi yale, Mtume atumia hukma pale, anataka kuwazungumza watu waliokuwa nayo mambo yale. Kishapata kesi au kishapata wahi kwamba mtu anafanya kadhaa kadha kwa wazazi wake hivi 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 hivi, kaileta ile kwa mintarafu ya wale walioko pale, si kama mambo yale ndio yote akbar al-kabair. Wa imma, au kuyataja yale tu peke yake, likauniha a'dhamu al-kabair ithman, labda yale ndiyo makubwa zaidi kuliko mengine. Insha Allah taala, katika darasa itakayofuatia Riyadhus Salihina tutakuja kuondokea hadithi ya tatu ya mlango huu wa 41, mlango ambao maudhui yake tahrimul uquqi, uharamu wa kuwakata wazazi wawili, wa qati'atu rahimi, na kukatana mtu na ndugu zake. Tutafika hapa katika hadithi ya pili, tukija tunaondokea hadithi nambari 3 insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك في هذه الساعة، رب فاجعلها ساعة الإجابة، أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين، لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. كلمتي الحق والدين، لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا صلى الله على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى.